Wake amekuwa akiongea mambo ya kumdhalilisha kwa watoto wake. Hii ni baada ya mtoto wake mmoja kumuuliza baba, kwa nini mama anasema wewe huna chako? Yaani kila wakati anasema, ni kama anasema hana chake huyu. We, ondokeni, ondoka. Mgeni amekuja, ameliporomosha tayari mbele ya mgeni, watoto wamesikia, alafu anaanza kuambia watoto ondokeni, nendeni mkacheze huko, na tayari ashasema hana lipi basi huyo, hana lolote. Sasa mzee akimuuliza aliyasikia wapi, mtoto akamwambia mamake amekuwa akisema hivyo kila wakati anti yake, yani jirani, anapokuwa hapo wakiongea na mamake, wakati jamaa akiwa ametoka akienda mahangaiko yake. Da, jamaa anajiuliza, je, hana chake kiupande gani? Je, ni kwamba ni watoto ndio hana chake? Ni ndoa ndio hana chake? Au ni nini ambacho hana chake pale? Na je, anajiuliza amuulize mke wake au asubiri matokeo? Umepata hiyo? Jamaa amelisikia hili mpaka mtoto anakuja, dadi, mbona mama anasema hauna chako? Uliyasikia wapi hayo? Uliyasikia wapi? Mama kila siku yule anti, unaona anti mamake Masi. Mamake Masi kila akija hapa, basi mama huwa anasema, wewe ondokeni hapa, baba yenu hana chake hapa. Ondokeni hapa, baba yenu hana chake. Sasa limemkera yule mtoto mpaka mwisho amekuja mmwambia babake. Babake anamuuliza uliyasikia wapi? Anasema ni mamangu ndo amekuwa akifanya nini? Akisema hayo mbele anti anapokuja. Jamaa anajiuliza, sina changu. Je, ni watoto ndo sina changu? Ni hapa kwenye ndoa, yani ni kwamba sina changu nini? Na je, nimuulize ama nisubiri matokeo? Ndo anajiuliza sasa huyu jamaa. Yuko gizani. Ni wewe hapo sasa msikilizaji, umtoe gizani umweke mwangazani. Tayari.